Wabunge 213 kati ya 217 wa muungano wa Jubilee walikongamana katika ikulu ya Nairobi kwa kikao na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, mkesha wa bunge kurejelea vikao vyake baada ya likizo ya miezi miwili. Lakini matamshi ya aliyekuwa kiongozi wa mashtaka wa mahakama ya ICC Luis Moreno Ocampo katika mahojiano ya kipekee na Radio Netherlands yalijadiliwa kwa kina katika kikao cha leo, haswa madai kuwa baadhi ya mabalozi wa mataifa ya kigeni walijaribu kuingilia uchaguzi wa urais mwaka jana kupitia mahakama ya ICC.
Then was people vote, was not my business. There were some diplomats asking me to do something more to prevent Kenyatta or Ruto to compete for the elections. And I said, it's not my role. Judges in Kenya should do that. And if they authorize them to compete, people will vote. And if people vote for them, we have nothing to say.
Wabunge waliozungumza katika kikao cha leo walisema kuwa sharti swala zima la uchunguzi wa ghasia zilizozuka baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007, 2008 lipigwe darubini. Waliafikiana kushinikiza kubuniwa kwa kamati maalum ya bunge kutathmini utendakazi wa Ocampo na hata kumshinikiza aliyekuwa mwenyekiti wa tume iliyochunguza ghasia za baada ya uchaguzi Jaji Philip Waki atangaze hadharani yaliyomo kwenye bahasha aliyomkabidhi mpatanishi mkuu Kofi Annan.
Na afungue ile bahasha na aseme ni nani ako ndani, kama ni Mheshimiwa Duale, kama ni nani. Hiyo bahasha lazima tujue, ili watoto wetu na sisi wengine tulale mzuri.
Hata hivyo, baadhi ya maseneta wa muungano wa Jubilee, licha ya kuunga mkono pendekezo la kupekua utendakazi wa Ocampo na kupiga darubini uchunguzi ulioendeshwa kuhusiana na ghasia za baada ya uchaguzi, hawashabikii pendekezo la kuifungua bahasha ya Waki.
Mimi tusahau mambo ya mabahasha, tusahau mambo ya Ocampo, tusahau mambo ya ICC, tujiulize kama Wakenya jinsi tunavyoweza kuhakikisha kwamba haturudii kama nchi haturudii yale makosa tulifanya na ile fedheha tulipata kama nchi.
Kando na masuala ya ICC, wabunge wa Jubilee walitakiwa na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto watilie maanani miswada na hoja za serikali ili kufanikisha utekelezaji wa manifesto ya Jubilee. Kenyatta anatarajiwa kulihutubia bunge juma lijalo kuelezea kikamilifu kibarua ambacho serikali ingetaka bunge la 11 lishughulikia katika muhula huu. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.